Uongozi wa klabu ya soka ya Yanga unawaomba mashabiki, wapenzi na wanachama wa klabu hiyo kuweza kumuunga mkono kocha mpya Cedric Kaze. Hiyo ni kauli ambayo wameweza kuweza kuitoa ni mara baada ya kuweza kukamilisha mambo yote ya kimkataba na Cedric Kaze, na amepewa mkataba wa miaka miwili kuweza kuitumikia klabu ya soka ya Yanga. Utamsikia hapa Hassani Bumbuli akizungumza kuhusiana na Cedric Kaze, lakini pia utamsikia pia Antonio Nugaz akizungumza na kuwataka pia mashabiki kuendelea kuweza kumuunga mkono na kuweza kujitokeza kwenye mchezo wa kwanza ambao naweza kusema kwamba Cedric Kaze atakaribishwa mchezo wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara dhidi yao na Polisi Tanzania, mchezo ambao utapigwa katika dimba la Mkapa hapa hapa jijini Dar es Salaam, na taarifa nyingine nyingi zaidi ambazo niko nazo hapa nitakufahamisha. Muhimu kwanza nikukumbushe wewe ambao unanifuatilia kuweza kujiunga kwa kusubscribe kama ni kwa mara ya kwanza umeanza kuifuatilia Voice Kitaa TV, uweze kufanya hivyo, lakini kama tayari ulishakuwa ni mwanafamilia wa Voice Kitaa TV, basi nikwambie asante na tuendelee kuweza kufuatiliana. Unaweza kutufuata kwenye mitandao ya kijamii Twitter pamoja na Instagram Voice Kitaa TV, au hiyo ni ngumu basi nifuate mimi binafsi kwenye ukurasa wangu wa Twitter au kwenye Instagram, andika REALBOY, yani ni RELBOYEVA Eva ya Kiswahili itakuwa ni mpango mzima. Ukiandika hivyo basi za kuweza kupatana na mimi, alafu tukapiga story nyingine nyingi zaidi na kuweza kubadilishana mawazo na kuweza kupeana taarifa pia. La msingi ni hilo. Sasa Yanga tayari wameshakwisha kuweza kukamilisha jambo kubwa ambalo wengi walikuwa wakisubiria kwa hamu. Kinachofuata ama kilichobaki sasa ni kazi kwa Kaze kuanza kuonyesha kile ambacho anacho ama kile ambacho amekuja nacho kwa ajili ya kuweza kuhakikisha kwamba anaipa Yanga maendeleo, kwa sababu maoni ya wadau mbalimbali wa masuala ya kimichezo wamekuwa wakizungumzia kuhusiana na Yanga kutokucheza soka la kuvutia. Kaze anatajwa kwamba yeye ndiye mtaalamu wa falsafa ya kuweza kucheza mpira wa kuvutia, lakini pia anatajwa kwamba ndiye mtaalamu ambaye amekuja kuweza kutibu kile ambacho kimeshindikana kupona ndani ya klabu ya soka ya Yanga. Antonio Nugaz ni ofisa wa uhamasishaji wa Yanga, amewaomba mashabiki kuendelea kuweza kumuunga mkono, lakini pia kuweza kujitokeza kwa wingi kwenye michezo ambayo Yanga itakuwa ikicheza chini ya kocha Cedric Kaze. Nugaz.
Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa baraka na neema kwa namna ambavyo mwalimu wetu Cedric Kaze ametua, na pia vile vile na asanteni sana mashabiki, wanachama na wapenzi wa Young Africans ambao mmekuja hapa, na kwa namna ambayo ya kipekee kabisa tuwashukuru sana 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 wadhamini wetu wakuu, official club, main club sponsor SportPesa. Tuwashukuru brand Chapa GSM kupitia kwa engineer Hersi Said ambaye ni mkurugenzi wa uwekezaji kutoka GSM. Vile vile Taifa Gesi na maji ya afya, na ninyi wanahabari rasmi, mwalimu wetu ametua kwa ajili ya kukinoa kikosi cha Young Africans. Kwa hiyo ni kuwataka wapenzi, mashabiki na wanachama kwenye mchezo wa awali insha Allah waangalie ufundi wa Cedric Kaze, na rasmi tumkaribishe mwalimu aseme lolote kwa ajili ya wana Young Africans popote mlipo. Karibu mwalimu Cedric Kaze.
Asante sana kwa mapokezi. Naweza sema kama ni faraja.
Ni kwa upande wa Antonio Nugaz ambaye ni ofisa wa uhamasishaji, umesikia kile ambacho ameweza kuweza kukizungumza, na hiyo ilikuwa ni mara baada ya Kaze kuweza kutua katika uwanja wa kimataifa wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, na amezungumza kwa jinsi ambavyo amewaomba mashabiki, wanachama na wapenzi wa Yanga kuweza kumpokea. Sasa Bumbuli ni mkuu wa idara pia ya habari na mawasiliano wa klabu hiyo ya Yanga, amezungumza pia kuhusiana na ujio wa Cedric Kaze na yale ambayo anayatazamia kutoka kwake ama yapi ambayo anatarajia kuweza kuyapata chini ya kocha huyo mpya.
Kama ambavyo imekuwa inasemeka kwenye mitandao ya kijamii, sasa rasmi kocha Cedric Kaze ndo anakuja kuwa mwalimu mkuu wa klabu ya Yanga, kwa maana kwamba baada ya kuwa tumefikia makubaliano akitokea Uholanzi, kwa maana kwamba ametoka Canada, ameshuka Uholanzi na amefanya kubadilisha ndege pale Uholanzi kuja hapa Dar es Salaam. Ni mwalimu ambaye kwa kweli mimi nimekuwa naye na kwenye mazungumzo kwa muda mrefu. Tuna chati, ananieleza mambo mbalimbali kuhusiana na timu, kuhusiana na Yanga, kuhusiana na wachezaji mmoja mmoja. Kwa ni mtu ambaye anaifahamu Yanga si kwa mwaka huu tu, kwa tangu msimu uliopita. Ni mtu ambaye anaifahamu Yanga si kwa msimu uliopita tu, lakini anaifahamu Yanga kwa misimu mingi zaidi. Anaifahamu filosofia ya Yanga, na kitu kimoja kikubwa ambacho amenieleza leo asubuhi alfajiri wakati akiwa Amsterdam pale, wakati nazungumza naye, anakuja kuanza nacho ni kwamba kurejesha falsafa ya uchezaji mpira ya klabu.
Haya ni mtaalamu mwenyewe Hassani Bumbuli, mkuu wa idara ya habari na mawasiliano wa klabu ya soka ya Yanga. Waweza kuweza kusikia kile ambacho amekizungumza kuhusiana na Cedric Kaze, lakini pia kile ambacho wanatarajia kutoka kwake ama yale ambayo wanayatazamia, na umemsikia mwenyewe akithibitisha kwamba ni rasmi. Tumeona pia amekaribishwa na ameshakwisha kuweza kuingia mkataba wa kuweza kuitumikia Yanga, mkataba wa miaka 2, na wanaweza kuweza kumwongezea mkataba baada ya muda huo kuweza kumalizika, lakini pia nafikiri itategemea kama wataridhishwa na yale ambayo atayafanya, basi anaweza kuweza kuongezewa mkataba wa muda mrefu zaidi. Nitoe big up sana kwenda kwa Franco Chrysostom, lakini pia nitoe big up kwenda kwa Papli Gwanda aka Patrick Dominic, lakini pia big up sana kwa Mariam Lungange kwa kuendelea kuweza kuifuatilia Voice Kitaa TV. Big up kwa Zaruna Mwanajimba anasema hongera sana kocha Kaze kwa kazi nzuri. Karibu Jangwani, lakini pia karibu Saidi Ntibanzonkiza anasema daima mbele nyuma mwiko. Lakini big up kwa Rasul Omar anasema safi, huyo jamaa nafikiri atakuwa ni mwalimu msaidizi wa Mukoko Tonombe. Sio timu iwe na vijana tu, tunatakiwa kuwe na walimu kama hao. Sawa, big up sana kwako kwa Rasul Omar, lakini pia big up kwa Petro Malongo na wengine wengi zaidi ambao nitaendelea kuweza kuzitoa taarifa zetu. Nikukumbushe uweze kujiunga kwa kusubscribe, nikutakia wakati mwema.
Wape salamu.